Swabal kheri, awamu ya wasia wa Ramadhani, na insha Allah siku ya leo tutakuwa tunajadilia Suratun Namli tukiwa tunaongozwa naye Sheikh Muhdhar Khitamy hadi majira hayo ya saa 4 asubuhi ya hivi leo. Jumaa Mubarak na karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wote, Ramadan Karim.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma wafiqna lisiyam. Allahumma iftah alaina futuh al-arifin. Qala Allah Ta'ala, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaymana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Ma'ashara al-hadirin, leo tutashika nubdha muhimu katika Suratun Naml, na Mwenyezi Mungu atuwafikie. Allahumma alimu ta'wil wa tafasil warzuqna tibaa. Mwenyezi Mungu aturuzuku namna ya kuitafsiri Qur'ani, namna kujua tafasili ziliomo kwenye Qur'ani na muhimu ambayo kwamba yapatikanayo katika Qur'ani. Tumebakiwa na siku chache ambazo kwamba tumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao kwamba umeteremka Qur'ani. Mwezi mzima twafanya celebration ya Qur'ani. Ndio umuhimu wa saumu. Katika mambo yaliyoko juu kabisa, kiini cha saumu ni Qur'ani. Na tushukuru Radio Rahma kujitolea na Qur'ani na kujitolea kwenye vipindi hivi na saa siku zote, kwani jina lake ni Rahma na Qur'ani ni Rahma. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi, mwambie mwenye ya akrama rusul, mwambie ummati zako bifadlillahi, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma yake. Rehma yake ni Qur'ani. Kwa hivyo idhaa hii imeitwa idhaa ya Qur'ani, ni rehma. Fabidhalika falyafrahu, kwa hilo basi watu wafurahike nayo. Kufurahika ni kucelebrate nayo, ni kujifakhiri nayo, ni kupenda kusikiza, ni kupenda kujaribu kuyasambaza, ambapo kwamba tuiona waifanya kazi kama itakanavyo. Mwenyezi Mungu awazidishie.
Amen.
Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awape ikhlasi kwa kazi hii.
Amen.
Sasa leo na kesho tutazungumza juu ya Suratun Namli. Suratun Namli ni sura ndefu sana, ina mambo mengi sana, ina majina mawili matatu. Yaitwa Suratu Suleiman, pia yaitwa Suratul Hudhud. Hudhud ni ndege ambaye alitajwa mara moja tu kwenye Qur'ani, nayo neno. Kwa hivyo, na ni sura ina faida nyingi sana, yataka mtu asiate kuisoma hii kabla hajalala. Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya kheri, Mwenyezi Mungu humfungulia kila zito kwa kusoma hili, na pia Mwenyezi Mungu humpa kitu ambacho kwamba ni wachache walionacho, nao ni kuwa na shukrani. Wa qalilu min ibadi ya shakur, ni wachache waja wenye kushukuru. Mwenyezi Mungu atakupa ile neema kubwa sana ambayo kwamba yatakikana. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya.
Nabii Suleiman aliomba, auzi'ni, usiniziwilie mimi, an ashkura, usinipe ghafla nikasahau kukushukuru wewe, ni'mataka allati an'amta alayya, neema ambayo kwamba umenipa. Wajua katika neema kuna ila neema yenyewe, kuna na yule aloneemeshwa, kuna na yule aloneemesha, yule mun'im, yule ndiye muhimu sana kumfikiria yule Mungu aliyokupa ile neema, ndio kitu kikubwa sana, na ni wachache wakumbukao hivyo. Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingine kwamba neema zake ni nyingi sana, hazihesabiki, lakini innal insana la dhalumun kafara, lakini binadamu mtu mbaya huzikufurisha hizi neema. Kukufurisha neema ni vipi? Ni kuona kwamba ile neema umpata kwa akili yako, ni kuona kwamba ile neema wewe ni kwa nguvu zako, kwa uhodari wako, hukumfikiria kwamba kuna mun'im. Kuna aya nyingine, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha ghafurur rahim. Yule ni mtu ambaye kwamba afikiria mun'im, amfikiria mun'im, akipata tu amkumbuka Mungu. Na ndiyo Nabii Suleimani alikuwa akiomba. Sasa tuangalie vitu fulani ambavyo kwamba muhimu katika hii sura. Mwenyezi Mungu katika baada ya kuanza aya karibu 10 kueleza nguvu zake, kueleza kila kitu chake, asema walaqad atena Dauda wa Suleimana ilma, nilimpa Daudi na Suleimani, mtu na mtoto wake, niliwapa ilmu. Wakala, na wakasema wote wawili, alhamdulillahi alladhi, himdi ni yule ambaye kwamba fadhalana, aliotufadhilisha sisi, ala kathirin, kuliko wengi, min ibadihi almu'minin, katika waja walioamini. Suleiman amepewa vitu vingi, hakuviona ni vitu. Amesakhirishiwa upepo, amesakhirishiwa majini, amesakhirishiwa elimu za kuwasikiza ndege, kusikia lugha za ndege na kila kitu. Daud amefanyiwa ile chuma kiwa laini, wa alanna lahu alhadid, lakini wakaona kwamba hakuna neema kubwa kama elimu, wakafadhilisha elimu kuliko vote alivyopewa. Na hapa tufundishwa kwamba wewe utakachomrithisha mtoto wako, mrithishe elimu, ndio bora kuliko kumrithisha chochote. Usione mali yako yatamfaidisha, hayamfaidishi. Mdhillu zail, ni kivuli chenye kupita tu. Watu hawatokumbukwa kwa mali yao au kwa pawa zao. Wako wapi watu wenye mali? Lakini wenye elimu ndio hubakia lile jina lao. Ndio wakasema walaqad atena Dauda wa Suleimana ilman. Na mahali pengine Mwenyezi Mungu asema fafahamnaha Suleimana, tulimpa fahamu Suleiman. Fahamu Mwenyezi Mungu hukupa ikawa wewe utaweza kuelewa ile intellect Ile saiki yako Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kukupa. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilman. No. Tena tukampa hukmu, tukampa na elimu, wisdom, tukampa na wisdom, ambapo kwamba ni wachache wapatao wisdom. Wasakharna ma Daud aljibala, tukamfanya Daud tukamsakhirishia majabali, akaweza kuyafanya atakavyo yeye. Chuma kikasakhirishiwa, wa alanna lahu alhadid, na chuma kikalainishwa. Mwenyezi Mungu aliwapa hilo, lakini fahamu ndio kitu kikubwa na elimu ni kitu kikubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza Qur'ani aya ya kwanza iliyoteremka ilikuwa ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sura 85 katika tartibu al-mushaf. Shekhe, kitu muhimu sana, aliambiwa asome sura tatu za kwanza ilikuwa ni hii, kisha ni ya ayuhal mudaththir, kisha ya ayuhal muzammil. Ya ayuhal mudaththir, baada ya kuambiwa ikra, aliambiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, kuonesha kwamba baada ya kusoma yataka uimpart ile knowledge. Khairukum man taallama alquran wa allamahu, ndio Mtume akasema bora wenu ni yule mwenye kuisoma Qurani kisha akaisomesha. Qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Ya tatu, sura ya tatu ni ya ayuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Sasa watu hawa walioambiwa maneno haya, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilikuwa watu wote ni hawajui kusoma. Muarikhina wasema walikuwa ni watu wanane tu wajua kuandika na kusoma, kuonesha kwamba kiongozi hu address issues kabla ile kitu hakijawa issues kwa watu. Kiongozi ni mwenye basira, akatilia mkazo kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kwao na kitu ambacho kwamba ilikuwa ni muhimu kwa watu walioko Makka. Na hii sura iliteremka Makka, hii Suratul Namli iliteremka Makka, Iqra iliteremka Makka, Muzammil iliteremka Makka, Mudaththir imeteremka Makka. Hii imekuwa addressed mapema sana. Hawakufundishwa kuswali, hawakufundishwa kutoa zaka, kwenda hija. Kwanza ilikuwa addressed elimu, kuonesha kwamba elimu ndio kitu muhimu sana. Lazima watu wawe na mikakati ya elimu. Hapa kidogo nitatoka kwenye mada kwa sababu Mtume ametilia mkazo sana kiasi cha kwamba watu walioshikwa baada ya Badri walikuwa hawezi kujikomboa, waliwaambiwa wawafundishe wale walioshika, wawafundishe kusoma na kuandika, kuonesha kwamba ile ilikuwa ni muhimu zaidi kuliko ile mali. Kisha si tu baada ya kuwa na Qur'ani ilivyosisitiza, Mwenyezi Mungu asema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Mwenyezi Mungu Is professing, kwamba ashuhudulia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mola ambaye pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Ashuhudilia. Ashuhudilia nini? Si yeye peke yake, wa ulul ilmi, na wenye elimu, kwamba yeye ashuhudilia pamoja na wale elimu. Shahida Allahu annahu la ilaha wa ulul ilmi qaiman bil qisti, watasimama kwenye uadilifu. Angalia Qur'ani tamu yake ilivyoeleza namna gani, kueleza kwamba elimu, uadilifu hautaweza kupatikana bila ya elimu. Kikuwa watu waliokuwa wakati ule walikuwa ni watu wa jahal, ujinga, kwa sababu kulikuwa hakuna elimu. Watu ambao kwamba waliokuwa na elimu ikapotea elimu yao ni Banu Israila. Yaqub alizaa watoto, wale watoto walikuwa kwa Kanaan, wakenda ikawa wako Masri, wakapata wakawa on the top. Ilikuwa imeendelea sana ile nchi, lakini wale hawakuendelea kwa elimu, walikuwa kwenye ujinga, baadaye ikapotea elimu, wakaingia kwenye kuabudu masanamu, mpaka akaja Firauni akawafanya watumwa, wako kwenye utumwa kabisa. Mwenyezi Mungu akawaondoa kwenye utumwa, akamwambia wanuridu an namunna ala alladhina istudhifu wanajalahum aimma wanajalahum alwarithin. Na wanuridu, na tumependa sisi, lakini kupenda kwenyewe lazima kwanza watu wajibadilishe. Walipookolewa na Firauni wakapita katika Red Sea. Baada ya kuvuta Red Sea tu walimwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Waliona watu waabudu kigombe, wana sanamu wakiabudu. Wakamwambia ya Rabbi ij'al lana ilahan. Wakamwambia Musa, tujalie na sisi tuna Mungu kama huu hawa. Lakini Mwenyezi Mungu, Nabii Musa akamwambia innahum qaumun tajhaluna, hao watu wajinga, nyinyi si wajinga. Angalia, qaumun tajhaluna, watu wakiwa kwenye jahili huweza kufanya jambo lolote. Na kama ulimwengu wa sasa uko kwenye jahili, wewe ukiona watu wavaa masuruali, masuruali yenyewe yameraruliwa raruliwa kutoka juu mpaka chini, tena very expensive, na wewe wataka kuvaa. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ukiona watu wapeleka gari fulani na wewe wataka kupanda gari fulani, nini? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Watu wakopi, aping. Ulimwengu wa jahili wa kuep, ulimwengu ambao kwamba ukiwa ujahili wale Makureshi walikuwa ukiitwa, hawakuitwa kwamba hawajui kuandika, hawakuitwa kwa kuwa wakizini, hawakuitwa kwa kuwa wakiua watu, lakini waliambia ni qaumun tajhaluna, jahal ni ujinga, utafanya yote. Kwa hivyo elimu ni kitu muhimu, na Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Kuna iqra mbili hapa. Kuna iqra ya kwanza, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Utasoma Qurani, utasoma hadithi, utasoma fiqh, utasoma Tasawuf, khalaqa al-insana min alaq. Kisha ikra, soma ikra ya pili, wa rabbukal akram, na Mola wako ni mtakatifu, ni karimu. Alladhi allama bilqalam, amesomesha kwa kalamu. Utasoma science, utasoma biology, utasoma physics, utasoma nini. Ile hii haikuambiwa bismi rabbika, ni alama bilqalam. Waweza kupata elimu imekosewa au imepata. Hii ndio elimu hizi, secular education. Kwa hivyo umma, kitu cha kwanza wakitafute ni elimu. Suleiman na Daud kwanza ilikuwa ni elimu. Wakasema wakala, na wakasema wote wawili, alhamdulillah fadhalana kathirin, ametufadhilisha kushinda wengi min ibadihi almu'minin. Sasa tukistop hapa kidogo, tukwambia, je, sisi umma wetu uko wapi kwenye elimu? Ni kitu ambacho kwamba saa zote twakitathmini, na isipatikane elimu moja ikawa ni bora kushinda elimu nyingine. Elimu ya dini ni bora zaidi kuliko secular education. Kwanza imekuja mwanzo, ikra bismi rabbika alladhi. Je, sisi ikra bismi rabbika alladhi twaifanya bora au twaitweza? Huna haja ya kusema twaitweza. Wewe mwambie mtoto wako tu wakati anapokwenda madrasa, nenda katukue kanzu yako pale kwenye taka, nguo za chafu, kuna kanzu yako pale ukaivae. Ushamwambia kwamba haina maana elimu ile. Ukampigia pasi nguo zake za kwenda skuli, ushamfahamisha kwamba skuli ile allama bilqalam ni bora zaidi kuliko iqra bismi rabbika. Unapomtoa mtoto wako alfajiri kwenda kusoma bila ya kumsujudia Mola wake, ukamwekea chai alfajiri, ukamwekea kila kitu, kisha akatoka bila ya kuswali, ushamwambia hii elimu hii ndio muhimu. Kwa hivyo anapokwenda madrasa hata chai hapewi, nenda utarudi baadaye. Hii nkuifadhilisha hizi elimu. Usifadhilishe elimu, utapotea na tutaangamia. Na hali Mwenyezi Mungu atatupiga kibati cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatupiga kibati. Kikoto cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso, hakilipa. Watu wakakisikia, utaona watu wavundikiwa tu. Naam.
Inshallah, shukran sana Sheikh Muhdhar Khitamy kwa awamu hiyo ya.